Yani Daimelda, huwa namshukuru sana Mungu kwa ajili yako. When it come kwenye mambo ya faith, dada Imelda umenionyesha sana imani kwa vitendo. Kwa sababu hii aina hii ya maombi, haya sign and talking kufanya hivi, ni wachache sana wanafanya hivi. Agata, my little sister, ngoja nikwambie kitu. Unaelewa Esther kilichomvusha kwenye yale mambo mpaka anapata kibali mbele ya mfalme ni kinyume na protocol. Kwa sababu nikisema nilisubirie shela ndio nifanye hiki kitu nitachelewa. But nimetumia neti kwa sababu ina reflect shela. Unanielewa mdogo wangu? Haya mambo ngoja nikwambie, hatutakaa tunawinga tuuze vyombo miaka yote. Afu swala la ndoa tulisahau kama hatujaumbiwa. Ndio maana sasa hivi nitaenda kiroho, navuta mume, navuta uchumi, lakini mwaka huu haupinduki. Mrs fulani. Wewe Daimelda wewe. Sasa na kwa nini ulisuggest net? Nimesema kwa sababu siwezi kukodi shela wakati net ina reflect na shela. Okay. Na ili huwa sasa ili huwa ni kwa sababu tu ya kunipa confidence ya mkono, kwa sababu mkono huku si ndo nitakuwa nimemshika mister. Okay. Ungesogea basi kwenye kimvuli dada. Kimvuli ni nini mbele ya maombi ya ndoa? We acha tu nichumie juani. But I'm telling you, this year, before the end of this year, you will glorify the goodness of God. Ya dada Imelda mwe, jamani, watu jua wamejua wamechanganyikiwa. Ni kweli mambo ya roho kwa watu wa ulimwengu ni kama upumbavu. Haya dada, kwa hiyo jioni kwenye mfungo nimo, yani nikimaliza hapa tunaendelea tena zile 40.